Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoani Singida amewataka wananchi wa mkoa wa Singida ambao wamepotelewa na ndugu yao kujitokeza katika ofisi ya jeshi hilo kwa ajili ya kupima vinasaba. Hii ni kufuatia kuokotwa kwa fuvu linalodhaniwa kuwa la binadamu katika kitongoji cha Darajani katika kata ya Mwankoko iliyopo katika halmashauri ya manispaa ya Singida. Kupitia Mwesi TV Online tunakuletea taarifa hiyo hapa.
Patikana fuvu linalosadikika kwamba ni la binadamu pamoja na vipande vidogo vidogo vya mifupa inayodhaniwa kwamba inawezekana ikawa ni mbavu za binadamu. Ya polisi kufika wakati wanakagua eneo la tukio, waliweza kupata nguo ambazo ni chakavu, vipande viwili vya kanga pamoja na gauni moja kuukuu ambalo tunahisi huenda ikawa fuvu hilo pamoja na mbavu za ambazo zinadhaniwa kwamba ni binadamu vilikuwa vimezungushiwa. Pia kando kando ya nguo kulipatikana nywele ambazo pia tunahisi ni nywele za binadamu. Toe wito kwa wakazi wote wa Singida ambao walipotelewa na ndugu zao waweze kufika ili tuweze kupata vipimo vyao, tuweze kufanya DNA kujua vinasaba kama wataendana na lile fuvu, tuweze kujua kama ni ndugu yao ama la.
Nikiangalia katika kitongoji changu, mafisi yanazunguka mara nyingine mpaka saa 12 asubuhi, mpaka watoto wanashindwa kwenda shule. Wangefanya taratibu wao wanafyeka ile pori.
Naona uchungu sana, maana haiwezekani hadi liwe kama hivi lilivyo, watu hamna aliyegundua hata mmoja.